Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Wengi wanajiuliza kwamba ni nani aliyechora ramani ya dunia. Wengi wao wanajiuliza, je, aliyechora ramani ya dunia alikaa upande gani? Je, alisimama wapi? Lakini siku ya leo nimekuletea historia ya jamaa ambaye aliweza kuchora ramani ya dunia. Anaitwa Mercator. Alizaliwa mwaka 1512 huko Rupelmonde, bandari ndogo karibu na Antwerp nchini Ubelgiji. Alisomea katika chuo kikuu cha Leuven. Baada ya kuhitimu, alisomea mafundisho ya Aristotle, lakini baada ya muda mfupi akaanza kutatanika kwa sababu hakuona upatano kati ya mafundisho ya Aristotle na Biblia. Mercator aliandika hivi: nilipoona kwamba simulizi la Musa la mwanzo wa dunia halikupatana na maoni ya Aristotle na wanafalsafa wengine, nilianza kuwashuku wanafalsafa wote, nami nikaanza kuchunguza uumbaji. Kwa kuwa hakutaka kuwa mwanafalsafa, Mercator aliacha masomo katika chuo kikuu. Hata hivyo, katika maisha yake yote alijaribu kuthibitisha kwamba simulizi la Biblia na uumbaji ni sahihi. Mnamo mwaka 1534, Mercator alianza kujifunza hisabati, astronomia na jiografia chini ya mwanahisabati Gemma Frisius. Isitoshe, huenda Mercator alijifunza uchoraji kutoka kwa Gaspar van der Heyden, aliyekuwa mchoraji na mtengenezaji wa ramani zenye umbo la duara mwanzoni mwa karne ya 16. Wachoraji wa ramani walitumia herufi zinazoitwa Gothic zilizochukua nafasi nyingi kwenye ramani. Hata hivyo, Mercator alitumia mwandiko mpya uliobuniwa huko Italia unaoitwa Italic, ambao unaandikwa kwa herufi zilizolazwa na kuunganishwa. Mwandiko huo ulisaidia sana kutengeneza ramani zenye umbo la duara. Katika mwaka wa 1536, Mercator alifanya kazi ya kuchora na kutengeneza ramani zenye umbo la duara akishirikiana na Frisius na Van der Heyden. Mwandiko maridadi wa Mercator wenye herufi zilizounganishwa ulisaidia sana kufanikiwa kwa mradi huo. Nicholas Cran, mwandishi wa kisasa wa maisha ya Mercator, anaandika kwamba ingawa mchoraji ramani mwingine alifaulu kuandika maeneo 50 ya Amerika kwenye ramani ya ukutani iliyokuwa na upana unaolingana na kimo cha mwanadamu, Mercator aliandika maeneo 60 katika duara yenye upana unaotoshana na viganja viwili vya mkono kutokea kwa mchoraji wa ramani. Kufikia 1537, Mercator alitokeza mchoro wake wa kwanza bila msaada wa watu wengine. Ilikuwa ramani ya ile nchi takatifu ambayo aliichora ili kuwasaidia watu waelewe vizuri zaidi Agano la Kale na Agano Jipya. Katika karne ya 16, ramani za hivyo chini ya nchi takatifu hazikuwa sahihi hata kidogo, baadhi yake zikiwa na majina ya maeneo yasiyozidi 30 na mengi kati ya majina hayo yakiwa mahali pasipofaa. Hivyo ramani ya Mercator ilionyesha zaidi ya maeneo 400. Isitoshe, ilionyesha njia ambayo Waisraeli walipitia walipokuwa wakisafiri jangwani baada ya kutoka Misri. Kwa sababu ya usahihi wake, ramani hiyo ilipendwa sana na watu walioishi kipindi kimoja na Mercator.
Alichochewa na mafanikio yake, Mercator alitokea ramani ya ulimwengu mnamo mwaka 1538. Kabla ya wakati huo, wachoraji wa ramani hawakujua mengi kuhusu Amerika ya Kaskazini na waliita nchi ya mbali isiyojulikana. Ingawa tayari kulikuwa na jina la kijiografia Amerika. Mercator ndiye aliyekuwa wa kwanza kutumia jina hilo kurejea Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini. Mercator aliishi wakati ambapo watu walikuwa wakisafiri kwenye bahari za ulimwengu na maeneo mengi mapya yaliyokuwa yakivumbuliwa. Mabaharia walitoa habari zenye kupingana zilizofanya iwe vigumu kuchora ramani, na hivyo wachoraji wa ramani walihitaji kukisia habari ambazo hawakupewa. Hata hivyo, mnamo 1541 Mercator alifaulu kuchora ramani kamili zaidi ya dunia ambayo imewahi kutolewa. Huko Louvain ambako Mercator aliishi, kulikuwa na Walutheri wengi. Kufikia mwaka 1536, Mercator alipendelea imani ya Walutheri na inaonekana kuwa baadaye mke wake alikuwa Mlutheri. Mnamo Februari mwezi wa pili 1544, Mercator alikamatwa pamoja na raia wengine 42 wa Louvain kwa mashtaka ya kuandika barua zenye kutiliwa shaka. Hata hivyo, huenda pia ikawa alikamatwa kwa sababu ramani yake ya ile nchi takatifu ilitiliwa shaka na Tapel na Lotmus, wanatheolojia wawili kutoka chuo kikuu cha Louvain. Wanaume hao wawili walikuwa wamesimamia kesi ya mtafsiri wa Biblia William Tyndale ambaye aliuawa huko Antwerp mnamo 1536. Huenda Tapper na Lotmus walikuwa na wasiwasi kwamba ramani ya nchi takatifu iliyochorwa na Mercator ingewachochea watu kusoma Biblia, kama tu ile tafsiri ya Biblia ya Tyndale. Vyovyote vile, Mercator alifungwa katika kasri la Rupelmonde, mji aliozaliwa. Antoinette van Rossmeis, mmoja wa watu waliokuwa wameshtakiwa, alitoa ushahidi kwamba Mercator hakuwa amewahi kujiunga na kikundi cha Waprotestant waliokuwa wakisoma Biblia kisiri. Hata hivyo, kwa kuwa Antoinette alikuwa amejiunga na kikundi hicho, alizikwa akiwa hai na akafa kwa kukosa hewa. Mercator aliachiliwa baada ya kufungwa kwa miezi 7, lakini mali yake yote ilitwaliwa. Mnamo 1552 Mercator alihama Duisburg nchini Ujerumani ambako watu hawakuwa na ubaguzi wa kidini. Atlas ya kwanza. Mercator aliendelea kutetea simulizi ya Biblia na uumbaji. Alitumia wakati mwingi kuandika muhtasari wa simulizi lake lote la uumbaji, kuanzia mwanzo wa nyakati hadi sasa. Kama alivyosema, muhtasari wake ulitia ndani ya habari kuhusu mfuatano wa matukio na jiografia. Mnamo 1569 Mercator alichapisha orodha ya matukio muhimu zaidi ya kihistoria kuanzia uumbaji na kuendelea, ambayo ilikuwa sehemu ya kwanza ya muhtasari wake ulioitwa Chronologia. Kusudi lake lilikuwa kuwasaidia wasomaji wake kutambua kipindi walichoishi kwa kulinganishwa na historia. Hata hivyo, kwa kuwa katika kitabu chake Mercator alikuwa ametia ndani malalamishi ya Luther kuhusu malipo ya kupata msamaha yaliyoandikwa mwaka wa 1517. Kitabu cha Chronologia kilitiwa katika fairisi ya kanisa Katoliki na vitabu vilivyopigwa marufuku. Katika miaka iliyofuata, Mercator alitumia wakati wake mwingi akichora na kuchonga mabamba ya kuchapisha kwa ajili ya uchapishaji wa ramani zake mpya. Mnamo mwaka 1540, Mercator alipatwa na ugonjwa wa kiharusi ambao ulimfanya asiweze kuzungumza na kumfanya apooze upande wa kushoto.
Hilo lilifanya iwe vigumu kwake kuendelea kufanya kazi yake. Hata hivyo, aliazimia kumaliza kazi yake na akaendelea hadi alipokufa mnamo 1594 akiwa na umri wa miaka 82. Rumold mwana wa Mercator alimaliza kuchora ramani tano za baba yake. Ramani zote za Mercator zilichapishwa mnamo 1595. Huo ndio uliokuwa mkusanyo wa kwanza wa ramani kuitwa Atlas. Atlas ya Mercator ilikuwa na maelezo ya sura ya kwanza ya Mwanzo ambayo yaliteta uasilia wa neno la Mungu licha ya upinzani kutoka kwa wanafalsafa. Mercator aliyaita maelezo hayo lengo la kazi zangu zote. Mwanajiografia mkuu wa siku zote. Toleo lililoongezwa ukubwa wa Atlas iliyochapishwa na Jodocus Hondius mnamo mwaka 1606 ilichapishwa katika lugha nyingi za nakala nyingi sana zikauzwa. Abraham Ortelius, mchoraji wa ramani wa karne ya 16, alimsifu Mercator kuwa mwanajiografia mkuu wa siku zote. Hivi karibuni mwandishi Nicholas Cran alimfafanua Mercator kuwa mtu aliyechora ramani ya kwanza ya dunia. Huyo ndio Mercator ambaye aliweza kufanikiwa kuchora ramani ya dunia, ambaye alithibitishwa na mwandishi Nicholas Crane. Bado tunafaidika kutokana na kazi za Mercator kila siku. Kwa mfano, wakati wowote tunapoangalia atlas au kutumia mfumo wa kupokea habari kutoka kwa satellite GPS, tunafaidika kutokana na kazi za Mercator. Mwanamume mwenye kutokeza ambaye maisha yake yote alijitahidi kujua mahali pake katika uumbaji wa Mungu. Mercator, mwanajiografia mkuu wa siku zote. Jina langu ni Chicharito Jeiara na hii ni Swahili Media, na imani umejifunza vitu kutoka kwa mchoraji huyu mkuu au mwanajiografia huyu mkuu Mercator aliyeweza kuchora ramani ya dunia. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mwanafamilia wa Swahili Media.